Avatar bana inahusu miaka ya baadaye mbele sana huko. By the way, ilikuwa ni mwaka 2154 ambapo dunia ilikuwa imeharibiwa sana na imekuwa sio makazi tena salama kwa watu kuishi, kwa maana maeneo mengi yamekuwa na sumu kutokana na uchafuzi wa mazingira, hivyo kufanya maisha kuwa magumu sana. So hali hii bana ilipelekea kila taifa kupambana na hali yake kwamba tunafanyaje ili irudi kuwa hali ya kawaida. Lakini kwa upande wa nchi ya Marekani, wao walifanya utafiti na kugundua kwamba kuna sayari ambayo inaitwa Pandora. Hii sayari ilikuwa ina kila kitu ambacho dunia ingehitaji kwenye kipindi hichi kigumu, kwa sababu kulikuwa na maliasili na vitu nyeti ambavyo vingeifaa dunia kwenye kipindi hiki kigumu. So wakachukuliwa watu ambao wangeenda kwenye hii sayari ya Pandora kwa lengo la kufanya mission ya kwenda kutawala hili eneo kwenye sayari hii ya Pandora na kuzikwapua baadhi ya maliasili nyeti zilizokuwa zinapatikana kwenye ulimwengu huu na kurudi nazo huku duniani, kwa kuwa ulimwengu huu tayari hali ilishakuwa tete. Lakini sasa walipofika huko kwenye sayari ya Pandora, wakakutana na watu ambao walikuwa wanaishi huko pia, ni viumbe mfanano wa binadamu kiasi, wenyewe wanaitwa Navi. Sasa ili kuenda nao sawa hawa Navi na kuhakikisha pia hawa Marekani wanachukua ambavyo wanavihitaji kwenye sayari hii ya Pandora kurudi navyo duniani, ilibidi wafanye njia ambayo ingewafanya wao wasibatwe na hii viumbe kwa sababu vilikuwa ni vya hatari. Sasa Marekani wao wakawa wameunda mfumo ambao binadamu wa kawaida anaweza kuwa na mfanano sawa sawa na hii viumbe jamii ya Navi. So hii ingefanya wale Navi wahisi kama hawa ni wenzao, kumbe ni binadamu, kwa sababu mfumo huu pia ungeweza kufanya binadamu waonekane kwa muonekano kama hawa Navi, lakini pia wafanye matendo ambayo wanafanana kabisa na hawa Navi pia, lakini akili na namna ya kufikiria ndio ikabaki ya kibinadamu. Na ndio hapo sasa wangeweza kuiba hizi maliasili za huko Pandora na kusepa nazo kurudi nazo duniani bila kustukiwa na hawa Navi, kwa sababu hawa viumbe walikuwa ni hatari, yani balaa lao sio la kitoto, ukiwazingua tu wanakuzingua mazima. Sasa kwenye hii mission bana, tunakutana huyu mwamba wa kuitwa Jake Sully ambaye alikuwa na ulemavu wa miguu. Sasa huyu mwamba bwana naye pia ndo akawa amepata nafasi ya kwenda kwenye hii mission, na yeye atakuwa human hybrid Navi, yani kuwa na uwezo wa kufanana kama hao viumbe wa jamii ya Navi, kwa lengo sasa la kwenda kushiriki mikakati mbalimbali ambayo watakuwa wamepangiwa na jeshi la Marekani huko kwenye hiyo sayari ya Pandora. By the way, huyu mwamba alipewa nafasi ya kuja huku baada ya pacha wake kuwa amefariki, alikuwa anaitwa Tommy. So ikabidi wamchukue tu huyu jamaa kwa kuwa wana vinasaba sawa na marehemu Tommy, ila kiuhalisia hakuwa na uzoefu kabisa na hizi mambo kama ambavyo pacha wake alikuwa. So mwamba ana change na kuwa Navi, na anapokuwa Navi anakuwa mzima kabisa, tofauti na alivyokuwa binadamu. Alikuwa na hali yake ya ulemavu wa miguu, ila akichange kuwa Navi anakuwa na uwezo kabisa kutembea vizuri tu. Ndo hivyo baadhi ya watu ambao wamebadilishwa na ile system na wakawa kama wale viumbe wa Navi akiwemo mwamba Jake, leo wanapata nafasi ya kwenda field kuja kujaribu kupata fitia kabla ya kuona namna ya kufanya mission yao ambao wameijia huku Pandora. Sasa wakati bado wana check check huku na kule, kuna tatizo kubwa linatokea ambao linapelekea Jake kukimbia umbali mrefu na kujikuta ametengana na timu yake aliyokuja nayo, na mwamba kabaki mwenyewe katikati ya msitu wa Pandora. Kumbuka misitu hii ya ajabu ya Pandora kimsingi ilibeba maliasili nyeti lakini zenye ulinzi mzito wa viumbe vitata vya Navi. Na huku timu ya jeshi ambayo ilikuja na Jake ikajaribu sana kumtafuta mwamba bila mafanikio, na hofu ilikuwa mwamba hakuwa na uzoefu kabisa na haya mambo kama marehemu pacha wake. Na huku upande wa pili mwamba Jake akiwa anaendelea kuangaza huku na kule, kwa sababu kifupi amepotea, yupo katikati ya misitu hii ya Pandora, hajui arudi vipi, hajui apige simu, simu ipi. Kumbuka pia alokuja nao wote amepotezana nao na simu hana, na amefika hapa hapa hajui ni wapi, na hana uzoefu kama marehemu pacha wake. Lakini ndo hivyo mwamba wakati bado anaendelea kuangazangaza huku na kule, macho yake yakakutana na binti huyu mrembo kutoka jamii hii ya Navi anaitwa Neytiri. Tangu Jake amuone huyu bibi Neytiri na Neytiri amuone Jake, mission inakuwa sio mission ya namna ya mission vile ingeweza kuwa mission ya kawaida kama ile ambayo imepangiwa huku duniani na jeshi la Marekani. Kila kitu kwa mwamba kikabadilika kabisa. Kumbuka wenzio wanamsaka kujua nini kilimkuta ili mission iendelee, lakini mwamba kasahau kuwa yeye sio Navi, ni binadamu na yuko hapa kwa ajili ya lengo maalum. Lakini ndo hivyo tena, Neytiri amebadili kila kitu kwenye maisha yake. Na hapo ndipo ulipo mwenyewe huu mzigo, kwa sababu Marekani amtafuta mwamba na mwamba yupo kwenye familia hii ya huku Pandora ya hawa viumbe wa Navi, naye pia amejikuta Navi, lakini kiuhalisia yeye sio Navi na mwili wake bado pia upo kwenye ile system ambayo inamilikiwa na Marekani, ambao wao ndo kihisia wamemsafirisha kuja huku Pandora. Moto ambao unaenda kuwaka hapo kwa watu ambao tayari mmeshaucheki mzigo, unajua mnajua kabisa. Kwa wale ambao bado, please Usipitwe na baraka hizi za kifilamu, hebu tafuta huu mzigo ucheki, na tuko nao pia kwenye store zetu za Fahamumovies, unaweza ukaja na ukaucheki pia.